Umezidi kuzubazuba ovyo. Kwani utulii?
Nimetoka muda sio mrefu.
Na kwa ile vile nilivyomuona, ana mbegi wa mkononi, ana mbegi wa mgongoni. Sijui kama kuna usalama.
Sijui hata anaelekea wapi.
Mabegi? Begi gani hilo?
Alafu yuko na Mega.
Sasa mbona mnanitisha?
Hakuna, ndio hivyo.
Kwa hivyo uchangamshe miguu wafu wawahi, maana tumewakuchia hapo bondeni hapo.
Kwa hiyo watakuwa wameelekea wapi?
Mimi naye hatujui.
Basi mimi ngoja niwahi kwanza nikaangalie.
Haya poa.
Haya poa. Ndugu yangu antia mpaka huruma mpenzi.
Kunikamia tena mama?
Eh.
Sasa mbona mama unanitukana?
Sikutusi nakwambia.
Hamna mama bwana. Mimi sina mahusiano na mtu yote.
Abi niko namwambia hivyo. Abi namuelewesha, Abi namuelewesha, anasema na mimi sio, na mimi sio, yamemkuta.
Mimi makosa ya kakangu sinilangishe na mimi bwana.
Yaani samaki moja akioza wote wameoza. Twende.
Ah. Kila siku bwana mimi, yani familia yetu sema majanga.
Twende bwana.
Wewe vipi, mbona uko hivyo? Una tatizo gani? Mbona hata uongei? Eh? Sasa unanipa nini?
Angalia mwenyewe, soma.
Unasemaje? Kuna nini? Kwa hiyo unataka kuniambia kakaangu mimi ndo kafa?
Eh, ndio hivyo kama ulivyokuta humo, kwani umekuta ameandikaje?
Jamani, wewe si umeniambia utanisaidia mimi kakaangu atoke kwa kakako. Eh?
Hamna. Hamna, mimi mbona sipo hivyo? Eh?
So kweli, so kweli kabisa. So kweli. Yaani umeniahidi utanisaidia, umeniweka hapa kwako leo malipo yangu ndo hayo.
Hapana, hapana, so hivyo.
Sasa kwa nini imekuwa hivyo?
Ila mimi mwenyewe si ndaidi, lakini kama nitakusaidia.
Kunisaidiaje? Kunisaidia nini?
Ah, ni matatizo yanatokea baadaye.
Matatizo gani? Matatizo gani hayo? Yaani kakaangu mimi?
Kwa hiyo utakoniambia mimi uniamini tena, si ndio?
Hapana. Yaani hapo siwezi hata kukuamini hata kidogo. Kwa hiyo unataka kuniambia kakaangu mimi kafa?
Hapana, useme hivyo mpenzi wangu. Kwa hiyo utakosema wema wangu wote mimi hujauona, si ndio?
Wema gani? Wema gani? Wema gani huo? Yaani mimi kakaangu amekufa afu unaniambia wema? Wema gani huo umenisaidia wewe?
Hivi kama kweli mimi ningekuwa sitaki kukusaidia, ungekuwa unakaa mtaani kwangu?
Yaani sitaki hata kuelewa kwa kweli. Yaani kakaangu ndo hayupo tena. Kumbe ndo ilikuwa njama yenu wewe na kakako hiyo.
Hapana, hapana.
Sasa kwa nini imekuwa hivyo? Alafu unaniambia mimi nitakuelewa nini yani hapo? Nikuelewe nini?
Hivyo ndio ishatokea hivi.
Tafadhali. Basi kama hivyo basi mimi naondoka.
Hamna, useme hivyo.
Ngoja mimi niondoke.
Chimuli wangu useme hivyo.
Hapana, hapana, hapana.
Chimuli wangu useme hivyo jamani.
Hapana.
Chimuli. Chimuli wangu. Sasa unaondoka wapi? Eh? Mtu nimeshaanza kuchanganyikiwa, nataka nikusaidie. Kada Chimuli, Chimuli. Chimuli wangu jamani, mimi nitaishi na nani jamani sasa? Chimuli, Chimuli.
Tena nyingine. Mshangazi, kunywa. Na mimi unanilisha.
No.
Hey, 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 hey. Changamka we. Wewe. Taratibu mshangazi. Changamka, changamka.
Mjomba Nyau!
Eh? DJ. Nani punguza kwanza kidogo. Ah. Nani? Punguza kwanza, punguza kwanza. Eh? Kina nani?
Ndio wewe. Mjomba. Eh?
Nani?
Karibuni jamani.
Naomba tuongee mjomba.
Ah, ndugu zangu wamenifuata kwenye vibe watoto wa dada.
Nakupataje hapa ba?
Shogo. Ngoja niwasikilize.
Msikize urudi hapo kwenye hapa.
Vibe. Wasikie ndugu zangu. Jamani kama mna shida ndogo ndogo, seme. Nyinyi mnataka nini? Nyinyi mnakuja mpaka kwenye raha za watu, maanake nyinyi shida ya hela. Haya, wewe chukua hii, wewe chukua hii hapa, mwende mkapumzike.
Mjomba. Mjomba, tatizo sio pesa.
Sasa shida yenu nini? Mmenifuata kwenye starehe wakati hamjapendeza. Mmenifuata kwenye starehe maanake nini?
Dada yako amefariki.
Nani?
Dada yako ambaye ni mama yetu sisi.
Ha? Amefanyaje?
Mjomba.
Eh?
Yaani na hapo tunavyoongea mjomba, hata kaka Abi hayupo duniani.
Na Abi naye yupo duniani.
Na wewe mjomba umetutelekeza.
Yaani mjomba, yani sijui una akili gani? Unakula bata wakati sisi tunateseka jomba zako.
Ngoja niwaambieni ukweli watoto zangu. Mimi si kwamba nilitoroka kukimbia. Mimi kwenye kutafuta maisha, kwa sababu ile nyumba kweli niliuza milioni 25. Haki ya Mungu ala.
Unaona mjomba?
Nilichokifanya sasa milioni 5 zile nilienda kuanzisha mtaji wangu, nilikaa nauza uza matikiti pale nani Vingunguti pale. Ehe, sasa hivi na kibanda changu kiko nani Vikindu. Sasa ndiko katika kutafuta maisha ndio nimefikia huku sasa. Hela sasa hivi ninazo, lakini sasa ndio nimesema dadangu amefariki.
Dada.
Yote haya mjomba uliyataka mwenyewe mjomba. Nyumba ushauza.
Ndio maana nimesema
Tumepata matatizo hapo, umetutelekeza. Sisi tunaenda wapi mjomba?
nyinyi hapa, nyinyi pa kwenda papo, mimi si nipo. Lakini sasa msiba huu.
Yaani huo msiba mjomba, achilia mbali. Vile vile huyu aliyekuwa anayemwamini ambaye anaitwa Kido amekimbia na zile milioni 18. Kido.
Yii, milioni 18 zile nilizichukua mimi zile.
Zile zile
Mjomba, sisi hatuna pa kwenda unavyotuona. Kila siku sisi tunahangaika. Mwenyewe umetutelekeza.
We ngoja kwanza, milioni 18 zinarudi. Mtu hawezi kuiba milioni 18. Nyinyi msilete uzembe kwenye milioni 18. Mimi mwenyewe nimeanzisha biashara na milioni 5 tu.
Uzembe gani mjomba?
Unaona nilivyobungua, maana yake milioni 5. Nyinyi sasa sikilizeni, tunaenda Maenge, sehemu moja inaitwa Ulanga.
Maenge ndo wapi mjomba? Tukafanye nini tena huko jamani?
Tunaenda kufanya nini? Tunaenda kule, kuna babu yangu mganga mmoja balaa sana, anaitwa Mzee Ngongite. Twende, twende.
Ifakara.
Fakara. Mnaniamini amniamini?
Mimi nakuamini mjomba.
Mjomba, unatupeleka wapi?
Tunaenda Maenge kwa mganga wangu mmoja anaitwa Mzee Ngongite, yuko Maenge kule. Pesa zetu zinarudi na tunarudishiwa na albaki nyingine. Mnaniamini?
Tunakuamini.
Twendeni baba.
Tunakuamini.
Haya, twendeni Maenge. Umepata kidem kidem cha uswahilini, kujifanya fundi mwanangu, umeingia chumvini, ile misambasoti mijudo mpaka uvunguni, kuamka asubuhi midonda imejaa mwilini. Ay, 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 ay. Umeitwa ukweni ili wako kujue, vurugu vagalati hujajiandaa we umeenda. Ile kufika kule unaona wako wanacheka na Kushtuka kumbe zipu haujafunga. Ai ai.